Naam, e bwana, hii ni ile Single Father ya RK mpya kabisa. Sasa nimejifunza mambo mengi sana kupitia tamthilia hii hapa. RK amempa ujauzito mama yake bila kutambua ya kwamba huyu ni mama yake. Sasa mama yake ameamua kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuyapoteza maisha yake, yaani kiufupi ameamua kujiua. Sasa unafikiri ni nani ana makosa humu ndani kati ya RK, mama yake au mzee Msisili ambaye amemlea RK toka udogoni mwake na hakuwahi kumwambia kitu chochote kuhusiana na mama yake? Yaani kiufupi hajawahi kumuonyesha picha ya mama yake, na ndio maana yametokea maswala haya hapa. Kijana amekwenda huko baa kazagamua mama wa watu bila kujua kwamba huyu ni mama yake. Sasa nahitaji muweze kucomment huko, mnafikiri ni nani ambaye amefanya makosa kati ya RK ambaye ametembea na mama yake akampatia ujauzito akapelekea kifo cha mama yake baada ya kuona kwamba itakuwa ni aibu kubwa sana kutokana na kwamba hawezi kubeba mtoto aliyezalishwa na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe, au mfanya makosa ni mzee Msisili ambaye hakumueleza ukweli RK kuwa yeye sio baba yake halali na yeye sio baba yake mzazi na yeye ndiye aliyeweza kumlea. Kwa nini hakuweza kumwambia kwamba mama yake yuko sehemu fulani, ama mama yake kilimkuta hiki hapa, ama vipi aweze kumuonyesha picha ya mama yake ili aweze kutambua? Sasa mwisho wa siku yameweza kutokea haya hapa yaliyoweza kutokea. Nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na hii tamthilia inakwenda kwa jina la Single Father. Ni tamthilia ambayo nimetokea kuipenda sana na ninaamini kwamba hata wewe ukiitazama kwa mara ya kwanza tu utatokea kuipenda. Ni ya mkali bwana RK. Kama tunavyofahamu RK kwenye industry ya films hajawahi kutuangusha kama wanavyofanya kazi wengine wasanii wakubwa hapa Bongo kama Clamvevo, akina Manyanya. Basi ndivyo hivyo hivyo ninamweka Mr. RK kwenye top 10 yangu ya maakta ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo. Hiki kitu kama nilivyokuambia kinaitwa Single Father, kitafute. Na hii hapa ni Amaa Films, usisahau kusubscribe kabisa ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa channel hii hapa ya Amaa Films. Kwa heri.